Hello hello wana Gallery TV Tanzania, mashabiki zetu kutoka nchi yote, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, Warundi na kadhalika. We are here leo tuko na ndugu zetu hapa ambao ni wasanii kutoka channel yetu ya Gallery TV Tanzania. Tuko na baadhi ya maswali ya kuwauliza, labda kwa sababu ni mwanzo, karibuni sana na nipende kuwakaribisheni mno. Hapa kuna vitu vizuri vikubwa ambao tutakuja kuvitambua kwenye vipaji vya hao watoto wadogo kabisa. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Ya, labda niwaulize kwa majina yenu, lakini kabla sijauliza mimi kwa majina yangu naitwa MC Abe au Mr. Nehemia, ni director wa Gallery TV Tanzania. Karibuni tena, niwakaribisheni. Brother mkubwa, unaitwa nani?
Asante. Mimi naitwa Robson Onesmo Musa.
Naomba tuongezee sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Robson Onesmo Musa.
Robson.
Ndiyo.
Yes, jina la usanii?
Naitwa Abi.
Abi. Aha, kwa kuna Abi alafu kuna Abi.
Ndiyo.
Vizuri. Na wewe?
Naitwa Jennifer Stefano Elia.
Mbona umepoa hivyo, kuna shida? Sogea mbele kidogo. Kaa vizuri tu. Amekaa kwa like kama vile hayuko kwenye nani, hayuko comfortable. Unaitwa?
Jennifer Stefano Elia.
Jennifer Stefano. Jina la uigizaji?
Lovely.
Lovely. Vizuri. Na wewe?
Kwa majina naitwa Eunice Emmanuel Nelson, ila kwa jina langu la usanii naitwa Nice.
Nice. Okay, right. Nimefurahi kukutana na nyie na tunajisikia faraja kubwa sana tunapokuwa na watu kama nyie, watu wenye nguvu. Mko na movie nyingi ambazo mmeziigiza katika Gallery TV Tanzania. Mnaweza mkazikumbuka?
Yeah.
Moja.
Familia Mzee Kipeto.
Ya pili,
Mganga tapeli.
Mganga Tapeli. Wewe ulicheza kama nani kwenye Mganga Tapeli? Mbona unaogopa? Yaani wewe ulicheza kama nani?
Nacheza kama mganga.
Kama mganga. Wewe ndo mganga?
Ndiyo.
Uliokuwa unapiga? Na mtu pigia kidogo. Tupigie tu kidogo.
Mtazimia.
Basi. Gallery TV Tanzania, mashabiki zetu jamani, tunakaribisheni. Ndo kwanza tunafungua kipindi chetu. So kwa wale ambao wanatutazama kwa mara ya kwanza, we are live here on YouTube, TikTok, Facebook na channel zingine huko ambao X, Twitter na Instagram. Tunapatikana kwa majina ya Gallery TV Tanzania. Okay, labda kwa kuwauliza, nyie ndo wanafunzi, si ndio?
Yeah. Ndiyo.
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 Mwanafunzi wa mwaka wangapi au wa chuo, wa sekondari, wa primary, wa sekondari?
Wa sekondari. Ndiyo.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Kidato cha pili.
Ndiyo.
Oh, kidato cha pili. Mwanafunzi wa form 2. Na wewe?
Nasoma kidato cha pili.
Na wewe?
Hata mimi pia kidato cha pili.
Kidato cha pili. Wote kidato cha pili. Haya, vipi kuhusu safari yenu ya masomo lakini? Masomo yanaenda vizuri kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya, labda ni changamoto gani kubwa ambayo mnakutana nayo kipindi cha kusoma na kipindi cha kuigiza? Changamoto kama kwenu kabisa kwamba mimi sasa ni msanii lakini muda mwingine nahitaji kuigiza, ni changamoto gani ambayo nakumbana nayo hapo kati? Ukiangalia ni kuanzia Juma form 2 ni darasa la mtihani.
Ndiyo.
Kwa hiyo mara nyingi mnatakiwa msome. Ni changamoto gani ambayo mnakutana nayo labda?
Changamoto tunayoipata, siwezi jua labda wenzangu hawana changamoto hiyo, ila kwa mimi utakuta kama hivi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nachelewa kurudi kwanza shule.
Unachelewa kurudi shule.
Yeah. Kwa hiyo ni ule muda wa kusema ngoja sasa hapa niende hata kwenye mazoezi nakosa. Ndio hivyo sasa inabidi kwa mimi afu kiangalia mimi ni binti, itabidi kwanza nifanye kazi za nyumbani. Kirudi chakula nafanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kuangalia muda ukote ushaenda. Yaani changamoto naipitia ndio.
Ndo kama hivyo yani. Kwa hiyo muda mwingine unaangalia kwamba aha, hapa nimerudi labda shuleni saa 11, mazoezi yananihitaji labda saa 12, alafu ni vitu hakika na kweli zinahitajika kazi za nyumbani lazima uzifanye ili uendane na maisha ya kisasa, si ndio?
Ndio.
Yes. Na wewe kidogo changamoto zako kidogo tu tudogezee unaopitia kama binti uliyejihusisha na sanaa na elimu.
Changamoto nazozipitia nyumbani.
Unapitia changamoto gani?
Yaani tunachelewa tu shuleni. Kuchelewa shuleni. Ndio hivyo unarudi nyumbani unakuta kazi, saa nyingine hadi muda wa kusoma unakosa.
Sawa. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaangalia kwamba hapa mimi muda wa kusoma nakosa kabisa.
Labda usiku.
Usiku tutaelekea huko vizuri. Na wewe kidogo changamoto yako?
Changamoto kama wenzangu hapo walivyoelezea kwamba tunachelewa kurudi shuleni, tunatoka saa 11. Ukirudi pale nyumbani unatakiwa kwa mfano uchote maji, uangalie pale wadogo zako wanaendeleaje, alafu huku unakuja kuangalia muda wa lieso tunakosa.
Kwa hiyo kuna yani changamoto ni kubwa kweli.
Alafu pia utakuta muda wa kujisomea, ila muda wa kujisomea inakuwa inakulazimu ujisomee usiku.
Usiku.
Utakuta muda mwingine umeme unakata.
Usiku.
Ndio.
Aha, vizuri. Nyie bado ni wanafunzi. Labda tujue ni kitu gani hasa kilichowavutia sana kwenye tasnia ya uigizaji. Maana nyie si mnajihusisha na sanaa na uigizaji. Yes, labda nitambue kwamba kitu gani haswa kiliwafanya nyie mje mjihusishe na uigizaji ingali bado nyie ni wanafunzi.
Yaani kusema za ukweli, mimi yani nadhani ni kipaji changu. Yaani mimi kusema, yaani napenda sana kuigiza. Hiyo ni nahisi ni ndoto nilozaliwa nayo. Kwa hiyo nipenda sana kuigiza.
Karibuni Karanga.
Asante. Hata hivyo wazazi wangu waliniunga mkono. Wakasema sawa. Walikubaliana. Ndio maana sasa hivi naendelea na kazi yangu ya uigizaji. Yaani kusema za kweli mimi naipenda sana hii kazi. Na sitamani nione mtu ananiangusha kwamba kusema hapana kwanza soma. Sasa mimi nakubali ndio nasoma na nipo kidato cha nipo kuna darasa la mtihani. Nitateua muda. Yaani huwaga napanga muda. Nikirudi hapa nafanya hivi hivi. Naamka hata ile usiku kuanzia saa 10 mpaka 11 nasoma. Kama sasa hivi kipindi cha mtihani, kwa ikifika saa 11 mpaka saa 12 naamka nasoma.
Kwa hiyo maana yake wewe uigizaji uko kwenye damu kabisa.
Yaani kwanza
Lakini hauwezi ukatofautisha na kusoma pia. Hongera lakini kwa sababu kwa kweli uigizaji ni kuzuri. Ingawa tu mtu utajitahidi, utafanya kazi vizuri kwa uaminifu, ni kuzuri. Na wewe kitu gani kilichokuvutia kwenye usanii mpaka leo ukajiunga kwamba na mimi leo sasa ni msanii? Unaitwa msanii nani?
Lovely.
Lovely, yes, Lovely. Kitu gani ambacho kilikuvutia sana?
Kitu mimi kilichonivutia kwa kweli tu hii ndoto mimi ninayo toka zamani. Ndio hivyo tulivyokuwa, ndo nikaa namueleza mama. Akaa anasema mjaribu kufanya hata mazoezi, ndo najaribu. Anasema kweli una kipaji. Ndo nikaa napenda kuangalia wenzangu wanavyoigiza. Na mimi ndo nikaa najifunza kutokana na, yani kutokana kwao. Mfano kama wanajifunza hiki, wameigiza movie hii hapa, na mimi najifunza kutokana kwao.
Ni movie ipi ambayo ulikuwa unaitazama sana kwa ambayo ulikuwa unajifunzia kupitia kwao?
Movie kama Binti Yangu. Movie nzuri sana ile.
Binti Yangu. Kwa hiyo ulikuwa unajaribu kufanya mazoezi kama nyingi, lakini mojawapo ni Binti Yangu.
Kuna movie inaitwa Karobo. Movie tu nyingi tu nimeangalia.
Ulipenda sana. Na wewe ilikuwaje labda siku ya kwanza kabisa unamwambia labda wazazi wako, unaeleza, walipokeaje kwa kweli?
Kwanza yani walikuwa wananiuliza, wewe mbona unapenda sana kuangalia hizi movie? Nikasema mama, wewe unajua kabisa mimi napenda sana hii kazi. Akaniambia sawa, ila kwa sasa usome. Mimi nikaa yani kwa hiyo nikaa mbishi. Kwa hiyo nakaa naangalia movie. Baadaye baba akana sasa. Sasa mimi movie ambazo napenda ni mambo ya uchawi uchawi.
Ah, ya uchawi chawi.
Baba akasema wewe unajua kuwa mwanga. Nasema hapana. Akaniambia mjaribu. Na siku nijaribu, baba akasema sawa, kama umekubali sasa hapa shida ndio hivyo unasoma. Afu kiangalia kwa hapa Dodoma si hatuwajui wasanii. Sisi tunajua wanatoka huko kama hivi Dar es Salaam, Geita huko. Sasa kwa hapa hivyo ndio kuna siku dadangu alienda sehemu hivi. Na alivyorudi nyumbani akaniambia kuna sehemu nimepata anaigiza. Kwa hiyo twende. Tulipokuja ndo akakubali. Kwa hiyo sasa hivi naendelea kipaji changu naigiza vizuri.
Basi ni vizuri. Na wewe labda unaweza kutuambia siku ya kwanza kabisa unamwambia labda baba Dinki. Alafu jinsi una miaka mingapi lakini?
15.
15. Yaani na jinsi unavyoonekana mdogo kabisa, kijana chipukizi. Unamwambia baba naona kama akili bado haijakomaa fulani hivi. Alikuchukuliaje?
Aliona kwamba yani kwanza nilipomwambia aliona kama utani, kwa sababu mimi kuwa wananiona kwamba mtu wa utani utani hivi.
Una utani mwingi sana.
Kwa hiyo ndio hivyo tu nikawa naendelea, akasema sawa, si tumekuruhusu, ila ingawa mwanzo alikuwa anasema hakuna kwenda huko, sitaki kuona, na kuna siku ukienda nitakuja kufukuza huko.
Mzee anakuambia hata kufukuza nyumbani.
Ndiyo. Ila mara pili nilipoongea naye akakubali, ndio hivyo tukawa tunaendelea tu.
Sasa hivi maana yake anakuelewa kazi unazofanya.
Ndio, ila akasema tuwe tunafocus kote kote, yani kwenye masomo na kwenye sanaa ya uigizaji.
Sawa. Ndugu zetu wa Gallery TV Tanzania, watazamaji wetu, bado tuko live. Kwa wale ambao wanapenda sana udaku, ndo kwanza tunaendelea na kipindi chetu na wenzangu hapa kutoka Team Gallery TV Tanzania. Yeah. Tunaendelea na maswali. Labda niwaulize swali. Nini haswa ambacho yaani uhusiano wenu na wanafunzi upoje na walimu? Wanafunzi na walimu mkiwa shuleni wanawachukuliaje kama wasanii chipukizi? Kwa sababu najua sasa hivi mmeshaenda mnaonekana kidogo kwenye TV nini, wanawachukuliaje? Wewe labda wenzako wanakuchukuliaje kama vijana ambao mwanzo ulikuwa labda unajichanganya kwenye mechi, unajua sio wavulana tunapenda sana kucheza.
Ndio.
Sasa hivi wanakuchukuliaje? Walimu wanakuchukuliaje?
Yaani sasa hivi imekuwa brand kubwa.
Brand kubwa. Wanakuangaliaje labda wao?
Wananisifia tu, maana walikuwa hawazani kwamba mimi ndio.
Unaweza ukafika mbali. Hongera sana. Na hata hivyo kweli ni brand kubwa, usijidharau. Yes. Na wewe madam?
Yaani kusema za kweli mimi shuleni kwanza siamini. Yaani hata mwalimu mwenyewe akiniona kwa mbali, hata kama nikiwa nimechelewa siku ya bahati mbaya, anasema ile mwacheni.
Kwa sababu ya msanii.
Yaani kusema za kweli shuleni nafahamika vizuri. Yaani sasa hivi hadi marafiki zangu sasa hivi ni kweli ndio wewe. Nasema ndio. Anasema kwa unajua kutubeba ipo siku. Nasema nyie msijali. Yaani najulikana, ni walimu wanashangaa kwanza kujua kwamba mimi nimekuwa msanii. Anasema yani umefanya vizuri sana. Kwa asante.
Hongera. Na wewe?
Mimi kama tu alivyosema wenzangu.
Mnasoma shule moja?
Eh,
Hapo wote form 2. Form 2 A B.
ndio.
Si.
C wewe?
B.
Wewe?
Si.
Wewe na wewe ndo mko. Kwa kule ndo anaogopa. Wanachukuliaje sasa hivi labda hawafikiri kuwaweka kama viongozi?
Kwanza uongozi.
Bado.
Yaani kwanza atupende.
Uongozi, yani kwanza hata mkichagua kwenye uongozi bado tu.
Yaani
Bado.
Kwanza mimi mwenyewe sipendi kuwa kiongozi.
Yani
ila
Yaani shuleni niwe kiongozi.
ukiwa kiongozi kwanza kuna watu, yani kuna watu waga wana fitina ile rohoni, mara wanakuwa hapo wanapeleka barua kwa walimu, mara huyu afanye hivi, mara hivi. Inakuwa sio vizuri, lakini hata sisi wenyewe hatupendi uongozi.
Kwanza inamalizia muda wako wa kujisomea, mambo mengi utakuta mwalimu kakuagiza, afu muda huo unataka uwe inakuhitaji uwe darasani, muda huo unataka uwe unajisomea.
Tungekuwa tunataka uongozi. Kila muda una kazi unapiga.
Kazi zinakuwa nyingi sana.
mimi kitu kingine, yani tangu nimekuwa hiyo nakuwa naonekana boss lady, kwa hiyo yani nataka kwanza marafiki zangu hata wawe nyuma yangu.
Wawe nyuma yako.
Yeah.
Hongera. Kule shuleni kuna kuwaga na vipindi vya social vya kijamii. Kunakuwa na dialogue, debate. Nyie mnajitokeza vipi yani? Kwa sababu na ile ni jamii yenu ya kesho, labda mnajichanganya vipi sasa na wao kwamba msijione tofauti sana, au na nyie ndo mkifika kule shuleni ndo mmefika yani? Don't touch me. Don't touch my clothes.
Sisi hatupo hivyo, yani tunaishi tu kama mwanzo, labda tu wale wanaojikuta wenyewe, lakini sisi bado tupo tu kwanza, yani tupo tu kawaida.
Yaani kama mwanzo. Yaani tupo kama, yaani tupo sawa yote kama kawaida tulipokuwa tu mwanzo,
Sio
Kama mwanzo.
yaani wote tupo hivyo.
ukifanikiwa unaanza kuona wenzio kama masisimizi, wenyewe pia ni binadamu.
Nimeandikwa kwenye debate.
Kwa kwenye debate mnashiriki.
Yeah.
Ndiyo.
Siwezi kukataa.
Kwenye michezo
Michezo tupo kote.
Hiyo tuna
mwalimu akikuagiza.
Naenda.
sasa, kwa nini ukatae?
Wakati walimu ndo amekufundisha hadi umefika hapo.
Kwanza ofisi ya taaluma itakuchukuliaje?
Kwa na walimu bado wanaendelea kuwachapa au wameacha kwanza?
Akuchapa mnachapwa tu.
Na kwa nini wasikuchapa?
Wana kuchapa kama kawaida.
Kama kawaida tu.
Kama ukiwa na kosa wanakuchapa, hasa
Yaani ukiwa na kosa na kuchapa.
Wanakuchapa.
usichapwe kisa ni umekuwa msanii. Chapwa lazima tu yani.
Kwa kweli labda niwaulize swali lingine kwamba baada sasa ya kusoma hapo, mnafikiria maisha yenu yatakuwa vipi baadaye?
Yaani baada ya kusoma nataka niwe msanii mkubwa.
Sasa wewe sasa hivi tayari ushakuwa msanii mkubwa mpaka sasa hivi. Yaani ukisha bado.
Yaani hapa bado naona kwanza bado msanii mdogo hapa.
Maana hapa bado nasoma.
Yaani maana hapa bado, ila nataka nikimaliza tu form 4 mambo yangu yakaenda sawa. Hapo sasa nataka tutembee na mabodyguard.
Unataka kuona na mabodyguard tena? Unataka kuwa kama msanii gani hapa Tanzania au nje ya nchi?
Yaani hapa Tanzania tu.
Kama msanii gani?
Hata huko tu hata nijulikane, lakini sio sana, ila tu hapa Tanzania nataka nijulikane. Hata nikipita mtaani nasema mtoto wa fulani kasoma, matokeo yake mazuri, lakini pia amejiunga na kundi la kuigiza. Wataiona pia nayo ni nzuri kwa sababu itaniingizia hela, pia ina faida yake na hasara zake.
Kwa kweli leo nimekutana na madini makubwa mpaka najaribu kushangaa. Hivi kwa mfano sasa hivi kajitokeza nafasi, wakawauliza kwamba kati ya kusoma na kuigiza, wamekutegea pale kwamba uchague kipi?
Naomba.
Kiurahisi.
Yaani kwa nini kitu kama hivi na rafiki yangu? Nakuwa napenda kumuuliza sasa hivi rafiki yangu kama imetokea nafasi. Wasanii wakuu wamkuja nasema hivi, chagueni. Muendelee na kazi yenu usanii au tuchague shule.
Au msoma.
Na kama ni shule tuachane na kazi. Yaani nikaa namuuliza nikasema, ila kusema za kweli mimi kazi naipenda.
Hilo jibu hilo.
Ila ili jibu sio yani watanisamehe sana, ila mimi kusema za kweli nilikuwa nataka ningejibu hivi.
Ila inakuja sasa.
Mimi niendelee na kazi ya usanii. Maana yani maana sio kwa yani mama mwenyewe kaniuliza kama hivi kimfano ndio ikawa hivyo.
Kwa sababu
Nikamwambia kama mama kweli, nikasema mama sio kama nakimbia shule hapana. Ila nahitaji niende kiwango kikubwa zaidi ya hapo.
Kusoma tu ni tunaongeza maarifa, sio ukisoma kesho na kesho kutwa utapata gari, utapata. Kuna wengine wamesoma hadi chuo kikuu hawana hata ajira. Kwa hiyo tu kusoma ni kukupa tu maarifa. Kuna wengine wanasoma ili wapate cheti cha form 4.
Kwa hiyo nyinyi mnataka form 4.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kunipa hiki kipaji na kwa kitanisaidia pakubwa, kitasaidia familia yangu.
Wengine wanasoma ili wajue lugha ya Kiingereza tu.
Hongera.
Asante.
Kwa mfano yani maana yake yenyewe tasnia ya uigizaji mnaichukulia kama ajira au kama maisha yenu ya yaani labda kama malengo yenu ya baadaye
Kama mimi
Kwa kwetu
au vipi?
nachukulia kama malengo yangu.
tunachukulia kama malengo yetu ya baadaye.
Kama malengo ya baadaye.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nyie kwamba muangalie ni ajira pia.
Ila ni ajira pia. Maana kama hivi nimeenda shuleni, siombei iwe hivyo. Ila kimfano nimefika form 4 vile nikifeli. Itabidi niendelee na hii kazi. Kwa kwangu mimi nashukuru itakuwa ni ajira.
Okay. Ni mwigizaji gani mkubwa ambao labda anashawishi sana kwamba na mimi siku moja nataka kuwa yeye, kwamba like role model, nikisema role model si mnaelewa? Kwamba ni role model gani wa kila mtu ana role model wake. Si ndio? Mimi na kwangu, huyu ana kwake. Labda mnaweza mkashare ili tujue kwamba kila mtu ni role model gani ambayo anaweza akawa mzuri sana.
Yaani kusema za kweli siwezi jua ni msanii mkubwa ama mdogo. Ila yani kote alipo akae kijua mimi nawapenda sana ni Zebuu na KP.
Kama nilijua tu.
Au mimi yani nawapenda sana. Yani natamani kokote walipo yani
Sema tu wakuchukue.
Wakakuchukue.
ya yani
Okay.
Waje wakuchukue.
maana
Hamna shida. Zebuu ndo wale ndo role model wako.
yani nawapenda sana yani
Wapo. Na hisi watazamaji wetu tutatafuta Zebuu na KP popote walipo waje wamchukue binti yao. Lazima huu mwaka au utakutana naye.
na naomba Mungu
Haya, usijali kabisa. Na wewe role model wako?
Kwa mfano kama kina Kevin,
Kelvin. Mwingine au ndo huyo mmoja? Kelvin.
wapo na wengine tu.
Kelvin ni upi?
anapenda kuiga.
Nikumbushe sauti yake anavyoigiza.
Hasa mimi najua sauti ya mtu wa kiume.
Basi namna anavyoigiza.
Anapenda ni kuigiza hapo kwenye makampuni.
Okay, sawa sawa, nimeshampata sawa, hamna shida. Na yeye pia tutakutanisha naye. Alafu yule yuko round muda mwingi. Na yeye yuko fair. Kuona kwa idea utampata. Na wewe kwako?
Baba Karobo. Ndio.
Na Mdoli, yani kwanza mimi nampendaga sana Mdoli. Kwanza alivyokaa,
Baba Karobo.
Karobo.
Yaani wote kina KP, kina Kevi,
anaonekana hana mambo mengi mengi.
Kwa hiyo mkutano
yaani wote
Yani tu kwa kweli tu niseme
fresh tu.
fresh kabisa.
ukweli tu ni wasanii tu wote.
Ah, basi hapa nahisi sisi tutameshen waje waone kazi zenu na watakuja na wataona vizuri.
Kwa kweli tu waje watuone na sisi tuwaone hata kwa macho, sio kila siku kwenye video.
Ah, msijali, mtakutana nao vizuri. Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, kama ulivyowasikia ndugu zetu, tunawatafuta popote walipo waje wasapoti wadogo zao. So wasiwaone kama vile watu ambao labda hawashikiki. KP na Zebuu popote walipo, baba nani? Naitwa baba.
Baba Joani au Baba Karobo.
Kwa kweli kazi ipo. Mara nyingi sana unapokuwa msanii na unakuwa na huyo role model, sawa eh? Wale wanakuwa wanakusaidia kwenye kupitia, kwa sababu wao pia wanajifunza na wewe pia unajifunza kupitia kwake, si ndio? Eh? Yeah. Labda swali lingine ambalo labda naweza nikawauliza, mnajihusisha na mahusiano labda ya kimapenzi au yoyote ambaye alisha experience kuwa na mahusiano ya kimapenzi?
Hapana, maana kwanza mtaani wananijua mimi huwaga na ubabe fulani. Afu huwaga sipendi mazoea na wanaume pale mtaani.
Upendi. Na wewe
Kwa kweli tu
anaye atuambie tu labda experience, ila uko kwenye process,
kwa kweli tu mimi sina. Na yani kwanza na spend. Kwa sababu kwanza ukiwa na mchumba faida yake hauoni.
upendi mahusiano.
Maana nguo hununuliwi na wewe mchumba wako, mama yako anahangaika, kama hela za kula mama yako anakupa. Sasa wewe mchumba anakuwa na kazi gani?
Ndio mfano form 4 anakuja kutongoza na kubali. Alafu mwenyewe mwanafunzi unayefahamu mwanafunzi.
Hivi kwa mfano mnatongozana sasa wanafunzi.
Atakumia.
Eti wewe upo form 2, mwenzao atoka form 3. Alafu mnakuwa mnasoma wote sekondari.
Anasema nitakununua utakachotaka.
Mwenzao akipewa jelo, kwaona wewe ukamuombe hiyo hiyo jamani. Ka.
Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo yule hana mahusiano na wewe una mahusiano.
Kwa kweli tu sipendi.
Wewe
Mimi sina.
una uhakika?
Ndiyo.
Hatujui kwa kweli kama ndo mnatudanganya kweli au vipi?
Kweli mimi, yani mimi.
Labda unahisi kwamba hasara ya mahusiano ni nini?
Sura kimwili chenyewe hiki sasa nani?
Yani sio kimwili.
Wewe usijaji mwili. Mbona Angozala naye?
Nani?
Angozala. Si unamfahamu kale jamaa kadogo hivi. Mbona ana mpenzi wake tu vizuri. Sasa
Ah, maana sipendi kwanza.
hasara zake labda
Yaani hasara zipo nyingi sana.
kwa mfano wewe si mtoto wa kiume bwana.
Yaani mfano kuna mwanamke nilimpenda sana ila
Hasara yake. Kumbe haya, watazamaji wetu sasa tumeshampata sasa. Na tumembaini kumbe alishakuwa kwenye mahusiano na akampenda mtu. Mimi najua kule shuleni huwa mnapendana.
aliniumiza, yani mimi. Yaani mtu akija kuniambia ananipenda, yani namchukia.
Unamchukia. Kwa hiyo unataka ukapenda tena.
Kwa sababu kuna watu walinizushia.
Kwamba kuna mtu unampenda.
Yaani shule hadi, yani kama tuseme tu darasa walijua kwamba mimi nina mpenzi, alafu mimi sina.
Kwa hiyo wenyewe alihisi kwamba uko na mpenzi fulani alafu kumbe haujamwambia.
Sina. Yaani sitaki kabisa.
Ulikuwa unamuogopa kumwambia.
Sio nilikuwa namuogopa. Yaani sipendi kabisa. Yaani kuna mtoto
Tuambie kwa huyo ambaye ulimpenda sasa. Huyo ambaye ulimpenda ilikuwaje?
yule. Yaani nilikuwa nampenda, yaani nampenda sana tu.
Mlikuwa mnasoma naye?
Yaani mwenyewe mimi nilikuwa kipindi nimeshamaliza darasa la 7. Mwenyewe alikuwa darasa la 6.
Mapenzi ya darasa la sita na la saba.
Sasa hivi ipo form 1, yaani nampenda mpaka leo.
Wewe mbona unaitwaje?
Hadi mama yake alikuwa anajua yani.
Tumwimbie kwa subiri, subiri, subiri.
Bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la 7.
Ah, darasa la saba.
Ila wewe hatutakuimbia darasa la 7, darasa la 6.
Tumwimbie darasa sita. Mtu mwimbie kidogo. Bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la sita.
Bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la 6.
Kwa hiyo akirudi maana yake sasa utakuwa unapenda.
Nitakuwa nampenda.
Ulichezea fursa na wazazi walikosa ada.
Ila nitakuwa kama namuogopa ogopa kwa sababu hatujaonana muda kama miaka mingapi.
Ameenda wapi?
Yupo da.
Yuko da. Ah, kwa hiyo sasa utakuwa unamuogopa muogopa.
Yaani yule kweli nilikuwa nampenda kabisa.
Ila yeye tu. Nini kilitoa
Yaani hadi mama yake alikuwa anajua.
sasa, nini kiliwatenganisha?
Hadi mama alikuwa anajua. Yaani mwenyewe alienda kusomea da.
Sasa unaona, na wazazi wako wakakosa ada.
Kwa hiyo kumbe wanaweza wakapatikana na tukamrudisha kwako.
Nikaja kusikia yupo Dar es Salaam.
Anaitwa nani?
Anaitwa Angel.
Nani?
Angel.
Angel. Ah.
Vizuri. Inawezekana mnaongea jamani. So mbaya kwa sababu mahusiano sio kitu cha siri, sawa eh? Kwa alimpenda darasa la sita hivyo. Na nyie wenzangu na mimi, maana yeye amesema mfunguo kweli, na sisi wanaume huwa tunafungua kweli. Unaweza mkatuambia bwana, nyie hamwezi mkakosa mahusiano hata kama ndio hamkuanzisha, lakini kuna namna mlikuwa mnafuatiliwa sana sasa wanawake. Yaani miaka 12 tayari unaanza kufuatiliwa na wanaume. Nyie hamjawahi kabisa ku experience hivyo yani. Hamna mwanaume ambaye alishawahi kuwafuata.
Sijajua hapo huko nyuma mimi nikiwa nikitembea ananifuatilia huko nyuma sisi.
Hamna. Yupo eh? Unaweza kumsemea watu mwache kwa sababu wote form 1C, form 2C, form 2C.
Haki ya Mungu.
Msemee kidogo. Mwake mimi ujue. Lovely na wewe?
Yaani hiyo, yani mwenyewe ndo anajua. Sawa, mimi najua ila siwezi nikamsemea maana mwenyewe anajua.
Anajua kweli. Lovely tuambie basi.
Yaani unajua sisi wabongo kitu kimoja. Mtu akiwa anakuambia ukweli unaona kama uongo.
Uongo. Mimi naamini nyie hapana, ni ngumu. Nyie mtuambie tu.
Wazetu nchi zingine akishaambiwa mara moja naamini. Sasa huko yani kama
Hamna, nyie mkituambia kwamba wewe si amefunguka, wewe darasa la sita mbali.
Unaangalia kwanza sasa hivi. Alafu unajua kwanza yani wanawake wanapenda sana hela unajua.
Kwamba nyie mpeni hela.
Kwenye hela hapo.
Hivi kweli akaja siku.
Ila kweli wanawake tu wanapenda hela.
Sio wanapenda, mnapenda.
Ila sio sisi.
Sio kwani
So nyie.
Sio sisi.
Wewe na nani?
hao sio wanawake?
Mimi napenda.
Wanawake wapo tu wengi.
Anapenda hiyo.
Napenda ila napenda nitumie za wazazi wangu, ndugu zangu, mwenzangu binafsi kama napata.
Za yani kwa mfano kama umetafuta wewe ndo unatumia. Sasa sio mwenzio.
Kwa hiyo akija mbaba labda
Nisimjua, mimi mwenyewe najulikana, we.
sisi anakupa tu lakini.
Ngoja
Sasa kama huyu hapa
Siwezi kukubali.
nipigie mfano.
anatoka huko anakuja kukupa hela na wewe unapokea tu hela ya nini?
Kwa
Kwa hiyo nyie hamjawahi kupokea hela za wanaume.
mfano mtu anadaiwa shuleni. Kwa mfano kama pale shuleni kuna madam anakopesha marafiki yake pale, Madam Glory. Kwa mfano kakopeshwa au kwa mfano anadaiwa 1700 na zingine zingine hapo kakopa. Alafu yani wana shida na hela, wana shida na hela. Wamefika sehemu hawajasema. Wanasema kwa mfano kuna mtu anamfuatilia. Kwa mfano yani wewe kuna mtu anakufuatilia.
Mpaka aenda kukulipia.
Alafu yani si anamfuatilia. Yani huyu kuna mtu anampenda, alafu mwenyewe huyu hapa hampendi. Anakuwa anafuatilia, anasema yani hapa inatakiwa tupate hela hapa hapa.
Hapa.
Tunaenda kumkubalia ile atupe hela.
Kumbe ni ndo michezo yao.
Yaani ndio mchezo wao.
Haya sasa. Haya sasa. Hiyo hapo bora umetupa siri nzuri kabisa.
Yaani hao ndo yani
Gallery TV Tanzania, mashabiki na watu wote popote mlipo. Tupo tena tumerejea, we are here. Hapa mpaka tupate nuru za kutosha kutoka kwa madogo zetu hapa. Lovely, Ruben na nani, Nice. Yes. Labda kwa kuwauliza maswali, kwa sababu najua muda umeenda na watazamaji wetu wanahitaji vitu vikubwa vingi vizuri, si ndio, kutoka kwenu, si ndio? Labda niwaulize kwamba mmecheza movie nyingi, ni karakta gani ambayo ilikuwa inaumiza sana kwamba hii karakta kwangu ilikuwa ngumu kweli, yani kwamba mimi hii kweli nikiicheza hii sijui kama nitaweza, lakini Mungu akasaidia na kweli mkaweza. Tukianza kwa nani? Kwa Lovely. Kwenye movie zako karakta gani ambayo ilikuwa ngumu sana?
Kwa kweli kuombaomba. Yaani nimekaa pale nipo hivi siku yetu nilivumiliaga. Ila kusema za ukweli, ile ni vingumu.
Ilikuwa ngumu sana.
Yaani vigumu sana. Yaani umekaa unaomba afu watu wanapita tu wanakushangaa.
Kwa ulikuwa unaumia sana kwa sababu ulikuwa mjini, sehemu ya watu ambao walikuwa wanapita sana.
Tena wanachuo wanapita jamani wanakuangalia.
Kwa sababu mtoto labda kwa alikosa nini mpaka anakuja huku. Pole na hongera. Ni kwa sababu ni movie na ni kazi yako uliyopenda. Na wewe?
Mimi kwenye familia mzee Kipeto. Niigiza kama ndo mtoto wa hiyo nyumba, ndo wasinamu, mtoto madeko. Sasa nikiangalia mimi yani mimi na madeko.
Vitu ni tofauti kabisa.
Sasa ndo hivyo mtoto daktari anakuambia unatakiwa udeke hapo.
Deka.
Sasa naanza hapa sasa kudeka. Ndio na
Unadekaje?
Ndo hivyo yani.
Ilikuwa ngumu kweli yani.
Ya ndo hivyo. Nikikaa karibu na mama, na mimi na mama, ila
Ilikuwa ni bonge la shida nilikuwa najisikia, lakini inshallah ulipiga vizuri.
Ya.
Na wewe?
mimi kwangu kwa mganga.
Mganga. Mganga tapeli.
Ndiyo.
Wewe inabidi hapa lazima huyu lazima atupigie. Si uliweza kule?
Labda hapa na lazima utuambie kwa mashabiki zetu. Ilikuwaje ugumu wake sana hapa ambao uliona?
Pale kwenye sauti pale unapokoroma.
Ni sauti. Na kweli ulitumia muda mrefu. Movie yetu ilikuwa na dakika, ngoja niangalie hapa. Dakika 19. Hii ni movie tu iliyoeditiwa. Manake nje hapa ilikuwa zaidi ya lisali moja, ulikuwa na corona. Sio? Pole. Hebu tupigie basi hata kidogo.
Niliwaambia mtazimia.
Ah, wewe tupe tu, hamna shida. Tupe kionjo kimoja. Hatuwezi kuzimia, eti mtazimia? Wewe tupe tu kidogo. Ila sio mimi, au anyway, nifanyie tu mimi, labda wale wanaweza kuzimia. Kidogo tu.
Yaani wewe kivipi yani?
Yaani mimi ndo nimekuja kwako mganga, ninahitaji something.
Nataka dawa.
Nataka dawa.
Dawa hii hapa.
Ah, tupigie bwana ile kabisa ulipokuwa unaipiga yani.
Sawa. Koo langu linasumbua sana maana.
Wewe ipige tu hivyo hivyo bwana, wewe ipige usijali, topa maji, usijali.
Sawa. Kijana, naona unanilazimisha sana nikupe dawa. Ila mimi dawa sikupi, katafute sehemu nyingine.
Ah, kazi ipo kwa kweli. Mganga ndo anakuambia hivyo. Mimi dawa? Na wewe unaweza kujaribu? Ah, wewe bwana, yeye bwana amewezaje? Tunaweza kupigia lakini makofi. Hongera sana bwana.
Sawa.
Hongera sana. Kwa kweli ni ngumu. Hiyo sauti inahitaji moyo kabisa. Sijui hata inaanzaje yani, lakini anaweza. Kwa kweli Team Gallery leo tumekuwa na nyie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Labda tu pause kwanza hapa, alafu then wakati mwingine tunaweza tukaja tukaendelea. Labda tupate basi neno la mwisho ambalo labda kutoka kwenu mnaweza mkawaambia nini mashabiki wenu, watu wenu wa karibu, mnaweza mkazungumzia nini, mkatambulisha kazi zenu zinazokuja au zipi ambazo mnazitarajia zipande hewani, mnaambiaje hivyo. Neno lolote kutoka kwenu.
Neno lolote kutoka kwetu ni kwamba
Kwako sasa, kwako. Kila mtu atazungumza.
kwangu, sema za ukweli, tunawapenda tu tena sana. Ndio hivyo, tunawapenda, ila sijui kama na wenyewe wanatupenda.
Hujui kama na wao wanakupenda. Mimi naamini na wao wanakupenda. Au sio wana Gallery TV?
Mnatupenda kweli?
Hakikisheni mnaenda kusubscribe, kushare, comment, msiache. Lakini dogo ndio hivyo amesema anatupenda. Na wewe neno lako.
Na mimi nataka niseme, yani tunawapenda, alafu naomba, maana kama hivi tutoa movie mtandaoni, kuna wengine hawapendi, kwa wanaweza kaandika yani vitu vibaya. Kwa sisi hatupo kwa nia mbaya, kwa tunaomba kama movie zetu zimetoka mtandaoni, basi wa nani, yani ila sio kwa nia mbaya. Maana mtoto mtu anani comment hapo anaandika haya matoto ya wapi bwana, anapoteza muda bure, bando yangu itaenda bure. Hapana, ni bora kama hataki kuangalia tu, bora aendelee kuangalia vitu vingine.
I skip.
Kwa ila kaa kijua tunawapenda na mbele tutatarajia movie yetu ya shule itaitwa Shule Yetu. Nijue movie itakuwa nzuri na watu
Shule yangu.
Shule yangu.
Okay, shule yangu.
Ni ile shule yangu, shule yetu maki si wenyewe sasa.
Naamini watu wataipenda sana. Kwa nilikuwa naomba yani
Watu stay attention.
Kwa ndo hivyo. Ila kaa kijua sisi tunawapenda, ila kusahau wasanii wangu nawapenda sana kote walipo, natamani hata leo waje nione nao live.
Usijali, jambo lako limetimia. Na wewe ndio lako la mwisho.
Kama wenzangu hapa tu walivyosema kwamba sisi ndio tunawapenda.
Na wewe unawapenda.
Tunaomba ushirikiano wao kwetu. Maana sisi ndo tunaanza hivi, hatujajulikana sana kivile, yani kama wengine wanavyojulikana.
Ushiriki.
Kwa mfano hapa mtaani kuna watu wengine hawajui. Na sisi tunaomba tu kama mtu kajua, amwambie na mwenzake, washe wote.
Waambiane moja kwa moja, si ndio?
Ndio.
Vizuri. Ofisi yenu inapatikana sehemu gani? Au mkoa gani, wilaya gani, sehemu gani? Inaitwaje?
Yani kwa hapa Dodoma.
Yes.
Kwa hapa Dodoma, Ng'ong'ona, Ujazi.
Maana yake ni Mjasi.
Ndio karibu na Big Pub.
Big Pub, yes.
Ndio.
Na wewe amesema vizuri. Ofisi yenu inapatikana sehemu gani?
Dodoma.
Mkoa wa Dodoma, wilaya ya?
Hata wilaya.
Yaani wewe hata hujui kama wilaya unaokaa kazi ipo. Yaani wewe.
Ofisi yetu inapatikana Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, Ng'ong'ona, chuo cha UDOM.
Karibu na chuo cha UDOM.
Ujasi.
Vizuri.
Ofisi yetu utaona imeandikwa Gallery TV Tanzania.
Asante.
Tunawakaribisha sana.
Galaxy Studio.
Galaxy Studio, wewe Galaxy Studio, Gallery TV.
Kwani ndio ofisi hiyo hiyo jamani?
Kitu ni hicho hicho. Okay, watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, that is saa 1 na dakika 47. By saa 2 kamili tutakuwa wote huko online tukiwa tunaperuzi pamoja. Karibuni sana, tuko hapa na wanetu wa Gallery TV Tanzania. Tunahitaji support yenu kwa kweli, tunahitaji support kubwa kutoka kwa vijana, wazazi, wazee na kadhalika. So Gallery TV Tanzania tunawapeni mkono wa baraka na waheri. Tutakutana kwenye vipindi vijazo ambazo mimi kwa majina yangu tena nikukumbushe, naitwa MC Abe, Mr. Nehemia, ambao mdogo wetu hapa akatukumbusha jina lako
Abi.
Abi, na wewe Lovely.
Lovely.
Nice.
Nice, yes. So tunawatakieni kila la heri katika shughuli zenu na tunawapeni sana. Tukutane tena next time. Hakikisha una subscribe, una comment, una share. Wale wa TikTok, Facebook na Instagram mnaweza mkatufollow, mka comment pia. Tunawapendeni sana na tunasema mwa. Haya.